I'm so excited about this conversation hapa leo kwenye Juongeze Podcast. Mgeni wangu, natumaini popote pale ulipo utaweza ku-tune in na kusikia hayo tutakayoyaongelea hapa leo. The vibe is so beautiful, the spirit feels so good. Labda kabla hata sijakupa a minute kujiintroduce, nataka tu nitoe just a little bit introduction to what we're going to talk about today, kwa sababu it's so important for me. Napenda sana mambo ya sanaa, napenda sana mambo ya arts, and mara nyingi hapa kwenye Juongeze Podcast wageni wangu wengi tunaongelea vitu a little bit serious, serious matters. Not that I'm saying art is not serious, lakini nataka niseme hivi, art inakufanya ujisikie happy.
Relax.
Art can make you feel all types of emotions, but it's such a calming thing. Hiyo at least mimi ndo nimefind for me kuhusu art. So hii discussion hapa ama hii conversation, as much as it's important for you, Lorna, kwangu mimi it means so much. So thank you so much for coming in na kushare na sisi what you're going to share about.
Thank
Na kwa mtu yoyote ambaye anapenda mambo ya sanaa, mambo ya arts, natumaini hutaimiss haya maongezi kwa sababu kuna mambo mengi ya kujifunza. Tutajifunza kuhusu art, lakini tutamjua pia alianzaje anzaje kuhusu haya mambo ya sanaa. Kama tunavyoelewa mashuleni na manyumbani, wazazi wengi, watu wengi hawa enforce sana mambo ya sanaa kwa sababu at the end of the day it looks like hautafika mbali na mambo ya sanaa. Kwa hiyo ni, tunafundishwa kusoma zaidi mambo mengine zaidi ya sanaa. Anyway, so I am super excited to be here today with you, Lorna. Thank you so much for joining me. Now, kwa wale ambao wako nyumbani, na let's say they don't know who you are, they don't know what you do, what can you tell them kuhusu wewe ama kuhusu hii discussion leo, kwamba it's so meaningful and it's so significant, it's so important that wa tune in na kusikiliza?
Okay, so my name is Lorna Mashiba Abu, and I'm the founder of Rangi Gallery. Rangi Gallery is a platform for different artists to showcase their artwork, their talent. And it was founded in the year 2020 during COVID, during the pandemic, as a desperate attempt to stay alive, basically. Nilipata COVID, nikaumwa vibaya sana, nahisi nakufa kwa sababu nilikuwa mimi nimeumwa mwanzoni kabisa, yani ilivyojulikana kwamba kuna kitu kinaitwa COVID. Kwa hiyo, na kama unavyojua Tanzania kulikuwa hakuna COVID officially. Kwa hiyo niliumwa kisirisiri, na kama unaumwa ulitakiwa uende Mloganzila ukaripoti, na huko ndo tulikuwa tunasikia watu wanakufa. Kwa hiyo ule uoga, na niliumwa vibaya kwa sababu na matatizo ya moyo na nini, kwa hiyo afya yangu haikuwa it wasn't strong, and so nilipata shida sana na nikawa nimepoteza hope. At the same time biashara yangu ilikuwa ina, I'm a lawyer by profession, by the way.
Oh, okay.
Yeah, so I studied law, but definitely an artist by passion. And so it's been an ongoing back and forth, my love for the arts, but somehow finding myself in legal. So during COVID, hali haikuwa nzuri ya kiuchumi per se. At the same time, biashara, mimi nilikuwa, I predominantly worked with foreign companies, foreign direct investment advisory services. Na kama mnakumbuka wakati wa mwenda zake, investors wengi na wafanya biashara wa nje wengi waliondoka. Kwa hiyo biashara ika deteriorate. Ilikuwa ngumu sana kuoperate, kipato kikawa kigumu, so I was struggling. Na COVID ilivyoanza, nilibidi nifunge biashara kwa muda. Nikashindwa kuendelea kulipa kodi kwa sababu sasa nalipa kodi alafu life as we know it has just changed. We don't know whether we're going to be able to function outside our four walls in our homes. So yani biashara ndio ilikuwa inakufa hivyo. So depression ya kupoteza investment ya law firm yangu, at the same time nimeumwa karibia nasikia ndo nakufa. Okay, mimi ni I can be a little bit dramatic, lakini it was quite serious. So mimi najua nakufa sasa. Kwa hiyo part of getting hope, my partner at the time, who's now my husband, alikuwa ananishauri, Lorna, yani bado una muda, bado utaishi, like you can't give up, lazima uendelee kupumua, uendelee, because these are things I was struggling with.
Lazima uendelee kuishi. Kwa hiyo akawa ananiambia una mipango mingi sana, hujafanya hiki, hujafanya kile, hujafanya hiki, kila siku unaongea kuhusu ku reopen gallery yako. Nasema reopen kwa sababu mimi miaka 15 iliyopita nilikuwa na art gallery, ilikuwa inaitwa Ujamaa Art Gallery. So I had opened it.
Okay.
Yeah, so I had opened it. It lasted 3 years. I had no clue on how to run an art gallery at the time. The market was obviously non-existent. Kwa hiyo nilikaa miaka 3 nikafunga. Lakini it was something that I really, really believed in and really loved. So mume wangu akaniambia hivi, you've always wanted to reopen your gallery na nini. Unaona bado una hizi nafasi zote za kufanya hivi, unataka kufanya hiki, unataka kufanya kile, hauwezi kuachia tu maisha hivi. So that was kind of the motivating factor. And so during that process nikaanza kufanya research na nini. Sasa nikasema sasa nafunguaje gallery? Mtu wenyewe ndo tunakufa sasa, nafunguaje gallery? Like I was asking, like, how am I supposed to do that? Akasema, ah, siku hizi mitandao unaweza ukafanya gallery ikawa online. Unaona, ikawa unafanya virtual tours, unafanya nini. Kwa hiyo nikaanza ku look into actually having an online gallery, which seemed feasible now that at the time kwamba kuna COVID. So akaniambia hivi, wewe anza kutengeneza website alafu utajua huko mbele kwa mbele. So that was my motivating factor kwa ajili ya kupona. Na nikapona mdogo mdogo, excitement nini, umefanya hiki, umefanya hivi, nikaanza kupona. Nimepona vizuri, tukaendelea vizuri. Ghafla nikapata, kuna family friend of mine, kuna siku akaniambia Lorna, kuna kitu nataka nikuonyeshe. Akanipeleka kwenye nyumba. Nimefika pale, mimi nimefika tu kwenye hiyo jengo, nikaona, oh my God, this is the place, this is the place I've been looking for. Mind you, for years, almost 10 years after closing my last gallery, nilikuwa natafuta location. Kila nikipata sehemu, rent kubwa, sijui nikipata hiki nasema haiwezekani. So for the first time I entered this house and I was like, this is it. I could see it, I visualized it, I saw it, I was like, okay, this is it. Fast forward 5 years, we're going strong. So that's how gallery was.
Yeah. Wow.
Yeah, that's the inception of the gallery.
Yeah. So umeongea vitu vingi, lakini vitu vikuu vikubwa nilivyovipata, nilivyovisikia mimi at least, labda na watu wengine wanaweza wakacomment wakasema kama wamesikia the same. It's the victory, what you went through, but you found hope in it.
Yeah.
Halafu kutokana na passion yako ya either kuchora ama just in art SANAA, ikakusaidia kukupa ile hope ya kuweza kuendelea kutaka kuishi kwa sababu even though ulikuwa uko kwenye hali mbaya. And then having a partner who supports your dreams.
Mbaya, yeah.
I mean, hello, right?
Yes, yes. That's very big. It's very big.
Right. That is so nice.
Yeah.
Nikuulize, wewe kama mwanasanaa, na kwa sababu ulishafanya mambo ya sanaa afu ukaja ukaacha, unaonaje kuhusu mambo ya sanaa Tanzania? Yanachukuliwaje? Yanapendwaje? Kuanzia ngazi za juu mpaka chini? Yeah, watu wa kawaida.
Okay. That's a very good question. Kwa kweli sanaa haipewi kipaumbele. That's the truth. From kuanzia wazazi, hata I'm not shy kusema hata serikali wanajitahidi, lakini they could do more. Na hata vyuo vipo ambavyo vinafundisha sanaa, lakini sio vya kutosha. I'll give you a good example. Mimi exposure yangu ya sanaa nimepata primary school kuanzia darasa la tatu. Mimi darasa la kwanza, la pili nimesoma Olympio.
Okay.
Babangu akapata uhamisho, tukaenda Dodoma. Bahati nzuri Dodoma kulikuwa kuna international school inaitwa Stockley. Tulivyoenda pale ndo sasa tulikuwa, I mean, walimu wazungu, wanafunzi wengi of all walks of life, all races. Ni hapo ndo nilipokuwa introduced na sanaa. Sasa kumbuka mimi nimetoka zangu Olympio huku Dar es Salaam, kizungu kipo lakini not reachable. And naenda sana kutana sana wenyewe, yani hao wanajua vizuri. So I was obviously behind the rest of my peers in terms of language. Lakini when it came to art, it came natural for me. Kwa hiyo wakati wa darasa la sanaa mimi nilikuwa, yani hapo ndo naposhine sasa. Yani nafanya kazi zangu nzuri, mwalimu wangu mzungu mwenyewe anaona, anasema, "Eh, hongera, umefanya hichi vizuri, yani well done Lorna, ah, this is really good, this is done well." So that was obviously a motivating factor kwamba okay, sawa, niko behind huku kwenye sijui nouns, sijui verbs na nini, unafundishwa Kiingereza huku niko behind, lakini huku nafanya vizuri huku, yani it's a given, I'm able. Kwa hiyo miaka kuanzia darasa la saba kuanzia darasa la tatu mpaka darasa la saba, Kila siku art was part of the curriculum. It was part of everyday studying, right?
Yeah.
So it really grew on me. And then from kuanzia form 1 mpaka 4 nikaenda shule nyingine ambayo haina kabisa hata sanaa. Unaona eh? Kwa hiyo ikapotea hapo. By the time naenda shule in another international school ambayo form 4 na form 5 na 6 ina offer sanaa as a subject, it was too late. Hiyo miaka 4 niliyopoteza nilishindwa ku catch up kwa sababu wenzangu kumbuka mimi nimesoma kuanzia form 1 mpaka form 4 nimesoma GCE, yani that's like the oldest curriculum, British curriculum. Alafu nikaenda kusoma IGCSEs ambayo ni tofauti, ilikuwa yani imeshakuwa improved na nini to the point where kuna masomo kama ya sanaa as a subject. Sasa nakutana na wenzangu wako so ahead kiasi kwamba I was like, sitaki kuvurunda hapa hii miaka 2 ya shule, bora nipate better grades niachane na hii sanaa. So I dropped it while I didn't pursue it, lakini the love for it remained na very easily, yani kitu kidogo ukinielekeza naweza. Na hata hiyo miaka 4 ambayo nilikuwa kwenye shule ambayo sanaa ikuwepo kwenye curriculum, nilikuwa ikitokea kazi ya kuchora Lorna, ikitokea sijui kuandika kutengeneza poster kwa ajili ya sijui concert Lorna, ikitokea sijui kitu gani ni mimi naitwa, anything artistically and kuchora. Lakini nilikuwa kwenye kwaya na ni mwimba kwaya ambao tulikuwa naimba mpaka tunasafiri kwenda international countries kwenda kuimba, na at the same time nilikuwa napenda kucheza mziki, yani anything artistic I was excellent. Yeah. Unaona, kwa hiyo it was all round. Lakini sasa baada ya hapo inapotea, and at the same time sasa unaongea na mzazi, sasa ndo unakaribia unaenda chuo, unamwambia unaenda kusoma sanaa, angalia, what do you mean? How are you going to put food on the table? Unaambia kwani yani, but this is what I love, I think I should pursue it. But for me, I didn't even know naweza kwenda college sanaa. I didn't know that existed. Mi nilijua kwa sababu nilikuwa na uwezo mkubwa kwenye history, literature, English. I was very good with language. Kumbuka nilivyoanza hiyo shule international school, I was being my permission, sure, I will speak the best English. I will write very, very well. So I have had A's in literature and all of these subjects in English. So I became really good at that. And then my only path seemed, I was very interested in journalism as well. Lakini mzee akasema hapana, utakula nini? Utafanya kazi wapi? Ukimaliza shule utafanya kazi wapi? Unaona eh? So unakalisha, unaambia hapana. And I understand kwa nini wazazi wanapuuzia sana, kwa sababu wanafikiria tumesoma kwa shida, alafu mtoto anachukua career ambayo haieleweki kama yani ataishiji. Kwa nini mtoto wangu apate shida? Mimi nimepata shida na mtoto wangu tena apate shida, na mimi nimefanya kazi sana kuhakikisha anapata elimu. Unaona eh? Basi kwa hiyo unakataliwa. Babangu alikuwa kila siku ananiambia hivi, yani mimi, kwa sababu mimi na babangu we're very good friends, we're best of friends, na ni kati ya watoto ambao na uwezo wa kubishana naye back and forth. Kwa sababu alikuwa anabisha sana, alikuwa ananiambia yani, alafu I know how kujitetea na najitetea vizuri na pointi zangu nazipanga, yani kama yani you cannot win an argument with me. Kwa hiyo babangu alikuwa anasema yani you make a good lawyer, you make a good lawyer, unaona eh? Sasa ile anakufeed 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 mpaka unaanza yani unajiamini, unasema yeah, I will, maybe I can, unajua eh? Lakini I also knew the weight of all of it. I knew that you had to study a lot, and I didn't want that, even though I love to read and I love to study, it wasn't for me. Lakini sasa mzazi ndo anakuambia hivi, this is the career path you should take, this you'll be able to sustain yourself. And after so much convincing, mzee wangu alinikamata pale aliposema, listen, soma hichi, ukimaliza soma unachotaka. For your masters, soma unachotaka. Unaona? Sasa mtu wenyewe ndo analipa hela, yeye unakataaje kwa mfano? Kwa hiyo unabidi ukubali. So I had to just agree. And so I did 5 years of law school. Of course, nilitaka, nadhani ningesoma Uingereza ama ningesoma Marekani, of which those are places I looked for schools and I wanted to join my friends. Baba yangu kabla ya kwenda chuo alinipa opportunity, nenda katembelee rafiki zako, wengine wako UK, wengine wakusoma A levels, kwa hiyo wameenda after form 4 wameenda chuo. Aliniambia nenda kawatembelee uone wanaishi vipi. Nikaenda, I spent like 3 months in the UK and also Switzerland. I went, nikaona wanavyoishi, nikaona wazazi wengine walikuwa wanapata shida, marafiki zangu wanabidi wafanye kazi at the same time when they were studying. Na nikaenda kuona wenzangu huko wanavyohangaika, mara sijui masaa mangapi sijui wanaenda kufanya kazi, makitoka hapo mara wanaosha vyombo huku restaurant, mara anafanya nini, alafu arudi tena na kusoma.
Nikasema sidhani kama nitaweza. Kwa hiyo after 3 months nikajiongeza, nikamwambia baba, it's fine. Nitaenda huko India. Nikaenda kwa sababu India aliniambia hivi, kwa hela ambayo ningekupa UK, utaishi maisha mazuri UK, utarudi holiday kila mwaka, utafanya hiki, utafanya, yani kanipa vyote hivyo. Kwa hiyo nikasema okay, that's where it's at, India. So nikaenda, nimeenda, I expected the worst. Kama unavyojua, ukienda ukionaga India kwenye ma National Geographic unaona tu uchafu, pabaya, sijui nini. So I expected the worst. But when I got there, it was completely the opposite.
Wow.
I went to school in a small town called Mysore. It's the yoga capital of the world. It's called the city of palaces. There was Maharajas and Maharanis. There was like royal kingdoms and whatnot huko kwenye huo mji. So it's a very beautiful city. It's clean, very few people, very quiet as well. Yeah, and I went there. I lived there for 5 years, and I absolutely loved it. Like, hata kurudi ilikuwa shida.
Yeah. Ulirudi unafanya yoga nini, yani you mastered that.
Yeah, so definitely. Yes. I was a proper, proper yogi. Like, yeah, I was.
Right? And that goes so well with talking about arts.
I was.
That goes so well with an artist, right?
Yeah.
Ukiwa kama hivi mtu wa sanaa. Before you go too far, you mentioned all these great things wakati unaongea pale uliposema baba yako gave you the opportunity. Mimi nadhani watu wengi wakisikia hata story yako wanaweza kasema, wow, well, you had options. You had options.
Maybe.
You had a parent that was giving you options and was so understanding.
Yeah.
Maybe at that moment where you didn't feel that way, right? But walikuwa so understanding in guiding you and leading you. Na pia ukiangalia, well, ulienda ukasoma mambo yako ya law, ukarudi, ya sheria, ukarudi nyumbani, na hiyo nayo ikakupa some kind of income, na hiyo nayo ikakufanya uendelee in some ways.
Sheria.
Halafu labda ndo ikakusaidia pia kuweza kujiwekeza ili ku open your gallery anyway, right?
Correct. You're very, yeah, correct.
So, it balanced itself out.
It balanced it, but he also, it balanced itself out.
Wouldn't you say so?
Lakini at the same time, alinitoa kule. And the reason why I was telling you that whole journey is because he made sure I followed that path that he had suggested for my own good. And in hindsight, I see what he meant, because the law degree has been a huge cushion for me.
Yeah.
It's helped me explore so many other things. But recently, I think 2-3 years ago, I did a TED Talk. And when I did it, it was on art. And I invited him to come. Unfortunately, I don't know what happened. He couldn't come. But I shared with him my whole TED Talk speech on paper. And he called me and told me after the TED Talk, he called me and he told me, "Lorna, I'm really, really sorry." And I said, "Why?" I said, "You have always known who you wanted to be. You have always known that art is your calling." I completely, and he started giving me like live examples of the times when I suggested maybe I wanted to do photography, maybe I wanted to do this, maybe I wanted to do that. Some of these things I didn't even remember. Lakini akasema, "Lorna, you've always known what you wanted to do. You didn't know like to the T, but you always came up with these suggestions and I turned you down." So he said, "I'm sorry that you went in circles only to come back right where you've always known and wanted to be."
Oh, that is so nice.
Yeah, I mean, how many parents tell you that? Because some of them are like,
No, that is just so fabulous. That is so fabulous. Kwamba, you know.
But I did, yeah, but I did mention that huyu mtu ni rafiki yangu, yani ni rafiki yangu sana, ni mtu wangu na ananijua probably more than I know myself, na alikuwa ananipeleka to the right direction.
Yeah.
Lakini not everybody is as lucky as I am.
Yeah.
Kuna wengine yani mimi mwenyewe alikuwa anatafuta ushawishi tofauti kunirudisha mstari, mwingine anakataa kabisa, usiongee mambo yako ya kijinga ya sanaa, sijui nini nini nini, yani anam cut off, which really demoralizes the child.
Right.
Yeah, ina kill the spirit and they're unable to, they feel trapped. Yani
You're right.
kama unazima the fire that a person has. Unaona, eh? Mimi nilikuwa najikuta bado narudi, na ni India actually imenifungua macho, kwa sababu sasa India wako watu mamilioni ya watu, SANAA is constantly in your face. Like that country is art.
To other people it's a mess, sijui nini, hakuna mtu, wengine wanataka hawataki kuenda na nini. Mimi hiyo miaka 5 nimejifunza so much about art because it was in my face all the time. And I came back with it. So even when I started working back here, yani kwanza actually I saw the potential Tanzania, kwa sababu nimekuja mimi mtu mzima, nimekaa kule miaka 6 actually. Baada ya hapo I did my master's in international relations and diplomacy, mwaka mmoja Bangalore. So by the time I came back, of course I knew what I wanted to do. Nika pursue what I wanted to do. I wanted to work for the government. I wanted to work for the Ministry of Foreign Affairs, and I did. But nikawa so captivated on the talent. Ni muda huo wakati nafanya kazi huko, mimi nikaanza sasa kukutana na artist na watembelea, kwa sababu I started seeing yani sanaa, kwa sababu nilikuwa sijaiona sanaa ya Watanzania, ndo nikawa naiona for the first time. And that's how I made my friendships. That's how I started collecting art na nini, ndo mpaka nikaanza safari yangu ya kufungua gallery ya kwanza, unaona eh?
Okay.
Lakini it's India that kind of sparks it, but also that childhood introduction to art during school, which, back to your question, kama society, communities, the country, kama ina support sanaa.
Yeah.
Right now, curriculum ipo imetengenezwa kuanzia primary school mpaka chuo, lakini haitumiki, it's not being implemented. Kwa hiyo kuna watoto ambao hawana access kabisa. Now, I've done my research, I've read so many books, so many papers, so many articles, and they say that every child is born a creative, but you need to practice that craft to be better. But as you grow, sisi tunaacha, we don't support it.
Yeah.
And so it decreases instead of increase. Unaona? So the government or the communities need to do a better job to ensure that all children get this art education from the grassroots, from the very, very grassroots. Yani kuanzia vidudu, yani kuanzia kindergarten.
I want to connect these dots for you because I don't know, maybe you have connected them yourself. Ila, so here you are, mdogo, you want to do art. Babako is completely against it, but I mean, in a good way. Then here you are, you meet this guy, you end up going to India. You could have gone to Switzerland, you could have gone to Uingereza, but you end up going to India and you end up going to a place where art is everything. And maybe you don't pay attention to it. Then you come back, you do what you need to do, and then art comes back into your life. Look, going to India, that was just, if you believe in anything kuhusu universe, it was just guiding you all to all that artsy stuff. If you think about it, that's how I'm seeing it.
Kabisa, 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 kabisa.
I'm like, oh my gosh, it's like dots connecting.
No, I saw it.
Yeah.
I see it now.
Wow.
I didn't see it then, but I see it now.
Yeah.
I see it now.
Right.
Yeah, I see it.
Wow. That's so cool.
Yeah.
Sasa nilikuwa nataka nikuulize hivi, and thank you so much kwa kushare hii story nzima, kwa sababu kitu nachotaka watu wa understand ni kwamba ni muhimu sana kuwasikiliza watoto. And yes, I get it, tuko kwenye nchi ambayo sio kama mfano Marekani. Marekani mtoto anaweza akaanza kufanya sanaa toka yuko mdogo na kweli akawa this person akiwa mtu mzima, picha zake in whatever they decide to focus on kwenye sanaa. Lakini I think hata sisi nyumbani, japo watu wanaweza kuambia ndo kama hivyo babako alivyosema, sanaa itakupeleka wapi? But at the end of the day, that is still something where you can focus, a child can focus on as passion na akawa creative, akaja hapa, akaja with amazing ideas ambazo hizo hizo ideas ndo zikaweza kumfikisha mbali. So unaweza ukasoma shule ukafanya madegree yote ukaenda mpaka chuo kikuu unasoma vitu ambavyo umefosiwa kusoma and then not even use it at the end of the day.
Kabisa. I know.
Kwa hiyo not only ume waste time, ume waste money.
I know. Yeah.
Umenielewa eh?
Yeah.
And so unakuwa ume
Yeah. I have so many, sorry to cut you off. I have so many examples. Most of my artists, I have artists that my current artist who's selling a lot, like monthly, on a monthly basis, lazima niuze kazi zake. She's a doctor by profession.
Oh.
And she picked up art during COVID. And now every month I'm selling her work. I have another artist who is a dentist, studied dentistry, and now does art full time, has his own center.
Yeah.
I have an engineer. I have an artist who's an engineer.
Wow.
So Again, sio kama wamepoteza muda, wamesoma, because in a way, whatever educational foundation of education they have has provided them with the intellect to kind of take their craft from one place to the other.
Yeah.
Whereas in the past, and even in the artists that have spoken in the past, most were self-taught. Wamejifunza wenyewe. Hawajasoma shule, and they're amazing. They're doing amazing. This is, I'm talking about like the masters of art in Tanzania. I'm talking about Tinga Tinga. I'm talking about Lilanga. I'm talking about David Mzuguno, you know? So all of these artists, yani kazi zao zinatafutwa. Yani when you're talking about the likes of auction houses like Sotheby's, they're looking for originals of these masters, Tanzanian masters. But you find the Tanzanians wenyewe hawajui. Najua wewe haujui, najua yani the majority of Tanzanians don't even know these artists. Kazi zao ambazo walianzisha ama style yao walioanzisha, tunaziona tingatinga zimekaa pale chini sokoni, unaona eh? Yeah, it's nice, it's amazing, and you can buy it for like $20 or $30, but there's people who started these movements, and there's people who've been collecting and buying. So much of their work is not even home. It's across Europe and the Americas. People are collecting and they're worth millions and nobody knows, nobody cares.
Wow.
It's just like, yeah, it's like that, you know?
Wow. So, oh, go ahead.
But go ahead.
Yeah. Mimi nilikuwa nataka kusema, I think you mentioned also a very good, you brought up a very good point kwamba kusoma pia it doesn't mean kwamba you're wasting time or anything, kwa sababu inakusaidia katika somehow kuendeleza kipaji chako in a different way. Let's say umesoma business, unajua jinsi ya kukuza art yako ama kufanya hivi na vile. Sasa how can kwanza watoto watajuaje kwamba SANAA it's their thing? Kwanza kabisa watajuaje SANAA is their thing? Alafu second, wazazi, kama ungekuwa na wito kwa wazazi, right? What would be the steps ili kwa sababu ni itakuwa ngumu sana kumtoa mzazi kusema mtoto akasome tu mambo ya SANAA, right? So kumshawishi mzazi kwamba hey, mpe mtoto huo muda wa kufanya nani SANAA rather than anafanya tuition siku nzima when he or she doesn't have school. Yani, what would be the processes? Kwa sababu wewe mwenyewe una watoto, let's say watoto wako wangekuwa wanapenda arts, how would you have gone about it?
Oh my gosh, I am really supporting it.
Ku-encourage.
I think in our family, I think my daughter is the artistic one. She loves art. Kila nafasi, yani ninamsukumizia hiyo art mpaka mwenyewe hataki sasa. Yani kama hataki. But I don't think kuna mtu aliniambia not so long ago, aliniambia nikamwambia hivi mtoto wangu, yani kwa sababu kila kitu mimi ni SANAA, yani yeye saa zote it's exposed to her. Yani mama yake ana own an art gallery, so obviously it's in her face. Nyumbani zimejaa artworks, tunaenda kwenye events, tukienda vacation kila siku anaona. Nikasema hivi sasa mtoto wangu mpaka hataki, unaona eh? Lakini kuna mtu aliniambia hivi, Lorna, no, itakuja kumrudia baadaye. Yani it's staying hapo, it's just collecting information, itakuja kumrudia baadaye, alafu these things will come. Na yeye huyo mtu ni artist, kwa hiyo akawa anaongea hivyo, akasema mimi mwenyewe nilipata exposure nikiwa mtoto, kwa hiyo ikarudi because I was so familiar with it. I'll give you an example. I had an exhibition and a young man who was just graduating, who was on, I think, the last year of high school, came for an exhibition. He participated. Ali submit. It was an open call. An open call means tunaalika artist yoyote submit kazi yake. He submitted and it was shortlisted, so it was being showcased, exhibited. And that day, akaja na mama yake opening night. Alivyokuja na mama yake, there was an art piece that day that sold for $8,000. This is, I'm telling you now, that's the biggest sale I've ever made at the gallery till today. And this is like 3-4 years ago. And it sold, mtu aliona Instagram. You know how I post my events? Somebody saw it on Instagram live on that day, called from Nairobi and said, "I want to buy that painting. How much is it?" Nikamwambia, akainunua. Akatuma hela, akanunua.
Wow.
So usually when we sell a painting, we put a red dot that this has been bought during the exhibition so that somebody else doesn't book it. So that boy akamwonyesha mama yake. So I think he was in the process of applying for schools, college, and amemwambia mama yake anataka kusoma SANAA.
So mamake, again, single mother, she's like, "I've worked so hard to get you where you are. I want you to study something serious," in quotes.
Right.
Like, and so he's convincing his mother that I need to study art, Mom, there's a future here and all of that. So kamleta the first time at the gallery and akamwonyesha. Bahati nzuri, I happened to be there, and so akaniona, akaniambia, "Madam, samahani, naweza nikakutambulisha kwa mama yangu? Can I introduce you to my mother?" Nikamsalimia, akanitambulisha, akamwambia mimi nimechora picha ile. Nikamwambia, "Ah, hongera, you're such a talent." Nikamwambia, "Mama, hongera, your son really has a future in the arts na nini na nini, he's really really good. Continue to support him." Mama yake akasema, "Sasa binti yangu, mimi mtoto nampeleka chuo, nafanya kazi sana, I'm almost about to retire, afu ende kusoma sanaa kweli? Do you think it makes sense?" Na nini na nini. Nikamwambia, "Mama, huyu ana kipaji kipo na anaweza kuendelea." Nikamwambia hivi, mpe nafasi ya kusoma kitu anachopenda, kama una uwezo mpe hiyo nafasi. Lakini nikamwambia hivi, it will also help ukimpa nafasi asome biashara vile vile, unaona, ili yani ama kitu kingine ambacho kinaweza kumsaidia, kwa sababu most
Like a fallback just in case.
Just in case at the same time you're in this line of work, maana kuna wengine they just have the talent but they've no business acumen, so anafanya kazi lakini hajui kuuza kazi zake. It's like that. The majority of the artists can't even market their own work. They just know how to create.
I know.
So mimi nimesoma sheria, nimepoteza karibia miaka 10 sijui na kitu, sijui 15, nahangaika, nafanya mambo mengine ndio zinanitengenezea kipato, but I was unhappy. It wasn't the thing I loved to do. I wasn't waking up looking forward to go to the office. It's better you have that than you have a child who's, yes, done well, ana kazi nzuri na nini, afu yuko miserable is because they're not doing what they love. So if you love your child, naomba umsupport. Mimi ni mwanzilishi, mimi natengeneza market, eh? Kwa sababu hakuna sehemu nyingi, artists wengi wana talent lakini hawajui wanapeleka wapi kazi. Thank God for the internet, siku hizi watu wanaweza ka market kazi zao wenyewe internet na nini na nini, lakini representation, kwa sababu hauwezi kufika sehemu fulani kwenye sanaa kama hauna experience ya kufanya kazi na gallery ama organizations zote tofauti, kama hujawahi kwenda kwenye residencies.
Right.
So there's a lot of factors that need a proper platform, a proper like foundation and place for artists to go through. Sasa mimi nimeanzisha hiyo, I'm hoping and I'm expecting in the next couple of years kutakuwa kuna galleries nyingi, yani watu wakija kutembelea Tanzania ama wakija kutembelea Dar es Salaam, kuna galleries zaidi ya 50 that they can go to, unaona, eh?
Yeah.
Na on the flip side, I'll give you an example. Kuna mwalimu alikuja, ni artist na I commissioned him kazi, mwalimu wa shule, I'm not gonna say which school. Aliniambia mtoto ana mwanafunzi wake ambaye anapenda sana sanaa and is really really good katika masuala sijui ya science, sijui chemistry, biology, hafanyi vizuri, anafeli na nini, lakini anapata A's kwenye art. Mama yake nasikia alienda kwenye parent teacher meeting, alimgombeza na kumtukana mwalimu kwamba unampotosha mtoto wangu, baada ya kusoma hivi wewe unampa moyo kuhusu sanaa, alafu baada ya kusoma anachora. Amgombeza mbele za watu. Yani huyu mtoto ana potential, yeye hawezi biology. Kama mi nilikuwa siwezi biology, siwezi chemistry, yani hivyo vitu nilikuwa na fail, yani sina interest, sielewi, nikiona XX sijui C sijui nini sielewi, unaona, eh? Hata unifundishe mara ngapi, it's just not made for that. Sasa kama tuna hawa watu ambao hawawezi, let's say, hesabu, unamng'ang'ania asome hicho kitu, you're setting that person for failure. Kwa nini usimsupport kwenye kitu ambacho anaweza? Kwa hiyo mpaka in this day and age bado kuna wazazi wanakasirika, anamgombeza mtoto, anamchapa mtoto kwa kufanya kitu ambacho roho yake inapenda. Na if huyo mzazi angeweza kumsupport huyo mtoto, anaweza akaja kushangaa akafanya very very well, akaja kuwa artist mashuhuri na kila kitu huko mbeleni, lakini anamnyima, anamng'ang'ania asome kitu ambacho hawezi. Sio kila mtu amezaliwa kuwa mzuri kwenye sciences, sio kila mtu amezaliwa kuwa daktari, sio kila mtu amezaliwa kuwa lawyers. Unaona, eh? Kuna wengine wamezaliwa kuwa wasanii, artists, lakini sasa mzazi ndo anagoma. Lazima wazazi wajitahidi kusupport watoto kwenye vipaji vyao vyote. Mtoto anapenda kufuma, mimi kila siku naposti mtoto wangu akiwa na hobi yake mpya, sijui kufuma, namsupport, naita mwalimu aje amfundishe. Akitaka kupaint, namleta paint. Akitaka kucheza mziki, nampeleka dance class. Akitaka hiki chochote, kwa sababu out of all of that kuna kitu atadaka, Atajua hichi ni kitu changu, kwa sababu sio watoto wote ambao wanajua what it is they want. We all don't know. Wewe ulijua utakuwa hivyo. Mtu kuna wachache sana ambao wanasema I'm going to be a doctor, anakuwa daktari. I'm going to be a policeman, anakuwa policeman. Ni wachache sana. Wengine wote yani wanajitafuta. Mimi mwenyewe nimejitafuta. I spent years of my life in suits, looking sharp, going into courtrooms, going into boardrooms. Lakini I'm so free, nikivaa zangu jeans naenda kazini on a Tuesday on a Wednesday, then hiyo ndo naona raha yangu, kwa sababu sasa naenda sehemu ambayo napenda, naenda sehemu ambayo kazi yangu hainiumizi kichwa, inaniumiza kichwa lakini na enjoy inaponiumiza kichwa, kwa sababu najua solutions. Unaona, wakati as a lawyer nilikuwa nikiwa na kesi inanila mpaka napata vidonda vya tumbo, stress, kwa sababu I am an empath na I'm very emotional.
Wow.
I have an emotional attachment to my cases. Yani I'm exactly where I'm supposed to be.
Oh, I love that. I love that. Kitu nilikuwa nataka kusema ambacho na wewe umemention is that sio watu wote tumejaliwa kuwa doctor, lawyer, kila mtu ana path yake, kila mtu ana path yake.
Sio kabisa.
And I think kama ulivyosema, kuna kipindi kilichopita nilifanya conversation na mtu mwingine, tukaongelea kuhusu, na yule mtu yuko kwenye arts in a different way. Yeye yuko kwenye mambo ya therapeutics more in a different way. Anyway, so akaniambia, unajua kitu ambacho ni kikubwa na tatizo kwa Watanzania ama Afrika kwa ujumla ni wazazi kuinvest kwa watoto in the things wao wanavyotaka, ili down the road yule mtoto aje, yule mzazi avune ile investment yake.
Wanataka.
Whereas, na hiyo ndo mahali ambapo watu wengi wanakuja wanaanza kushindwa maisha. Afu speaking about it, nadhani saa nyingine sisi wenyewe kama wazazi tunawakozia watoto kuwa na mawazo mabaya. Hata watu wengine unakuta ni adult, mtu anajiua saa nyingine kwa sababu anakuwa so overwhelmed kwamba hajawa successful jinsi vile wazazi walikuwa wanamtaka awe successful, lakini alikuwa yupo on the wrong path anyway from the jump.
Walikuwa wanategemea.
Unaelewa? So I love what you're saying. And I think another thing I wanted to mention is that art is so therapeutic. People just don't know about it. Sasa nilikuwa nataka nikuulize, kuna arts za aina nyingi, and I think hapa ndo watu wanahitaji kuelewa kwamba arts, unapoongelea sanaa unamaanisha vitu vingi. Mtu anaweza kuwa kwenye sanaa ya muziki, anaweza kuwa kwenye sanaa ya kuchora, kwenye sanaa ya kuimba, yeah, theater, vitu vingi.
Performing, theater.
So wewe mwenyewe tafuta ni art ya aina gani ambayo unaenjoy ama mtoto wako anaenjoy, na ndo huko jaribu kumfanyia kama an extracurricular activity.
Kabisa.
Akisha soma, lakini kuna hii activity pia anaweza akafanya, kwa sababu ndo kitu anachoenjoy, na inaweza ikawa pia ni kufuma, ni kushona.
Kabisa. Kabisa.
Jamani, all this kutengeneza viatu, trust me, all this is art, all this is art.
Kabisa. Exactly. It's true.
Hata hii kupamba mapambo, kufanya mapambo is all, yep, all that is art.
Makeup, all of that is art. Yeah.
And hair, yes, and hair.
And hair. Yeah.
Nilikuwa nataka nikuulize, kuna post moja ulikuwa umefanya ukasema how you're so happy because you're doing what you love to do and that you are encouraging people to look for what they love to do and that's what they should stick to.
Yeah.
So maisha ya sasa yanavyokwenda, I want to do what I want to do, lakini it feels like life is moving so fast and I need to pay this, I need to do this, I need to do that. Kwa hiyo najisahau mi mwenyewe kuwa in the moment and to do the things I love, because kufanya vitu unavyopendelea ni pia part of taking care of yourself and loving yourself. So wewe unatoa wazo gani ama encouragement gani ili watu ambao we are on that fast life or whatever kind of life that we can step back, we focus on ourselves and loving ourselves?
Yeah. So for me, it's been many years of soul searching, right? And I must add, not everybody has the luxury to live the way I am living. The gallery business, even though it seems exciting and everything, there's a non-existent market here in Tanzania. I'm going back again to the art, just to explain and to answer your question. There's no market in Tanzania. And for most, SANAA is a luxury. Na wengi hawaielewi. Sio kwamba hatuna historia ya sanaa. I think Tanzania is one of the most artistic countries. Yani tuna vinyago, yani tuna makabila tofauti na kila mtu ana utamaduni wake. Kwa hiyo sanaa has been part and parcel of our lives. Sema tu maisha yameenda resi, tuna embrace vitu vya nje, kwa hiyo tumesahau sanaa yetu. Lakini market imepotea kwa muda.
So mimi I'm struggling. Nikisema I'm struggling ni kwamba I've figured out a way to keep the business open, but at the same time make an impact and ensure that the community understands art and its importance in the community. Iwahamasishe watoto na vijana na watu wazima to follow their dreams and learn and participate in the arts. I knew coming in kwamba kwa muda wa miaka kadhaa sitotengeneza hela, nitakuwa na create awareness. Unaona, as you said, art ina provide therapy. Unaweza ukawa you're having a bad day, ukaamua kuingia kwenye art gallery, ukasahau matatizo yako kwa muda, ukaconnect na a piece of art that somehow relates to you and makes you happy. Kwa sababu kuna maduka yanauza artwork lakini ni print kutoka China ambayo it's replicated, unaenda kila nyumba na hiyo hiyo kazi. Wakati sanaa ya mkono ya mtu aliyochora ambao Mtanzania ama Mkenya ama Muganda amechora, iko hiyo peke yake, hauwezi kuirudia. That's what you want to own, that you only have this one piece. Haiwezi kurudiwa. Ikirudiwa labda ni print. Unaona? I need to start convincing, and I'm in the process of convincing and empowering Tanzanians kuanza kusupport their own, buying their own, na hivyo. Kwa hiyo this is also a long-term thing. Na nauza kazi za watu kama tulivyozungumza, mimi nachukua artists wengi wananiletea kazi zao kwa sababu nimetengeneza soko. Duka langu ni soko. Unaona, instead of kwenda sokoni ukakuta tingatinga zimekaa chini, mimi nazirepresent kazi za wasanii vizuri, nazipa value, zinaangaliwa kwenye sehemu safi, kwenye duka safi, zinaonyeshwa vizuri ili watu waweze kuiangalia na kuipenda, at the same time kununua eventually. And most important, wengi artists wamepata sehemu ya kuleta kazi zao. They have a platform where they know, bwana, nimetengeneza kitu changu, in order for people to see and appreciate it and possibly maybe become popular or make like I'll be recognized for the work that I did that is so unique, this is the place I should take it. So I've done that for myself. At the same time, this same space provides an activity for the larger community. Sasa hivi watu wanasema tunaenda zetu gallery. Before nilikuwa napata wachache, napata tu expatriates wanakuja, wazungu, visitors labda sijui nini. Now Tanzanian families as a weekend activity wanakuja kutembea. Naona.
Nice. Kwa hiyo kuna mwamko.
Yes, they come with their families.
It sounds like kuna mwamko.
100%. Definitely. I'll tell you huo mwamko ni mkubwa kiasi gani. Sometimes opening night na receive watu 500 in one night.
That's a lot. That's a lot of people.
I know, in one night. And they're on a bad day,
Sasa kwa hiyo inakuwa ni art tu, ni collection za Watanzania, yani of course it's mixed, lakini Watanzania tu ama unapata kutoka pia nchi nyingine?
ni exhibition. So in the beginning, I was solely representing Tanzanian artists. But then because I'm a market and I've been marketing myself well, other artists from different countries wakasikia kuhusu Rangi and they wanted to showcase their work. So now I'm receiving Kenyans, I'm receiving Ugandans, I'm receiving Eritreans, I'm receiving even kuna artists ametoka India all the way to come and do an exhibition here.
Oh, nice. Yeah.
So I'm receiving also international artists, which is good for me because kuna napata nafasi ya exchange of knowledge, exchange of expertise, exchange of just kuona different cultures and different styles. Kwa hiyo I've been receiving that. But back to your point, ambayo in terms of therapy and what good it could bring, that's why I have activities na I provide nafasi ya art classes for watoto wadogo kabisa, primary school, secondary school. I even have lessons for retirees, watu ambao wameretire. Mteja wangu mmoja alikuwa ananiambia, unaweza ukachizika, unajua miaka mingi unaenda kazini haupo, mpaka umemsahau mke wako alivyo, unakuja kuona naye unamuona she's just annoying, unasema sasa nafanyaje mimi nitafute shughuli za kufanya. Mteja mwingine anakuambia amepata stroke, kwa hiyo anataka kupractice mkono wake, unaona eh? Kwa hiyo these are the different types of therapy.
Yeah.
Mwingine anataka kuoccupy muda wake akifanya kitu ambacho toka alivyokuwa kijana anapenda. So nina watu kama hao, nina wanafunzi ambao wanapenda sanaa, wanasoma sanaa, lakini wanasoma maybe 2 hours per week.
Yeah.
We call them heavy users.
I just want to say, it's just so amazing and beautiful. And I think as people, especially kwenye community yetu sisi ya Watanzania, hivi ndo vitu ambavyo I love to hear, vinanipa furaha nikiwa nasikia kwamba watu wanakuwa na mwamko navyo, kwa sababu through art unaona watu wanakuwa wanapata ile therapy. Kwa hiyo it's important kwamba watu waelewe kwamba art helps in a whole lot of ways. Sio ile tu mtu amekaa anachora afu unaona mchoro wake it's just mchoro. No, inamsaidia sio tu ile artist, lakini inasaidia pia watu wengi. You just have to take the time to understand it. So kwa hiyo kama watu wanataka kukuja Rangi Gallery, where waje wapi na mko located wapi, all that stuff, mnafungua saa ngapi?
Kabisa, kabisa. Okay.
Kama watu wanataka ku reach out kwako wewe ili for any business inquiries or whatever.
Yeah, no, for sure, for sure.
Yeah. How? Yeah.
So we are located in Msasani, tuko Msasani, tuko opposite na hospitali kubwa kabisa inaitwa CCBRT, mtaa Makangira.
Okay.
Kwa hiyo kwa watu wengi ambao wanajua Msasani, ukisema Msasani Macho, gate namba 1 ya CCBRT, nyumba inayoangaliana nayo ndo sisi. Ndo tupo hapo Rangi Gallery. Tunafungua kuanzia saa 4 mpaka saa 12 jioni, from 10 to 6 p.m. From Tuesday, we are off on Mondays, from Tuesdays to Sunday. Kuna watu wanakuja kupiga picha tu gallery, hawanunui kitu, wanapiga picha.
Yeah. Yeah.
But for me, that already is their marketing me.
Yeah.
They came to this spot na nini.
Right. Right.
So because of that, things are growing. And that's how you have 11,000.6 followers. Like it's beyond me that that many people actually know about the gallery.
Right. Right.
Yeah.
Yeah.
So sisi tunakaribisha watu wote.
Yeah.
Hatuna, we're not biased. Tunakaribisha watoto, watu wazima, watu wa kila aina, not just wenye talent, not just the artists, but also people who love art to come. Tunawakaribisha, tupo. Na wengi wananiulizaga kwa nini, why did you call it Rangi? Because mimi personally, yani I'm intrigued by color. Yani naweza nikawa na bad mood, nikaona orange, for example, and my brain will just go off, like excitement.
So next time I see you people out there, don't be questioning what is the gallery. Nendeni kwa Lorna, Rangi Gallery, mkaangalie picha, mkaelewe maana ya art, ili hata ukiwa na mtoto ambaye anataka kufanya art, at least utakuwa na idea art maana yake ni nini na ni kitu gani wanaweza waka develop kwa kufanya art.
Yes. Yes. Yes.
So Miss Lorna, thank you so much.
Yes. Wasisitize.
I'm so excited to be part of also kuongelea Rangi Gallery, hearing about all this stuff about art. It gives me so much therapy. I'm like, I love it.
I'm glad. I'm glad.
I love it so much. I love it so much. So thank you so much.
I'm glad. Thank you.
We'll be touching base again, just in case there are some questions.
Yeah.
Feel free, people, to leave any questions for mgeni wetu hapo chini.
Yeah.
Na pia usisahau kwenda kutembelea Rangi Gallery kama unatafuta kitu cha kufanya on the weekends na watoto na familia.
Yeah. Rangi. Yeah.
Rangi Gallery wako open from 10 to 6, right? From 10 to 6 p.m.
6 p.m. Yes.
So kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni, nenda katembee, nenda kafungue macho, nenda kajifunze.
You.
Hapa kwenye Juongeze Podcast, that's what I say all the time. Ni kuhusu kujifunza. Kwa wale ambao walikuwa hawajui kuhusu galeria ni nini ama ni kitu gani wewe una provide, haya tayari wameshajifunza.
Nafanya.
Kingine nilichokuwa nataka kusema, yeah, na kama bado huja subscribe kwenye Juongeze Podcast, please do so by clicking that subscribe button as well, that notification bell, ili kila ninapopost video mpya basi usipitwe na utaarifiwe kwamba kuna video mpya, ili uje hapa kwenye Juongeze Podcast na kuangalia. Until next time, thank you so much.
Thank you so much for having me.